Karibu tena mtazamaji, sasa tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Nimepokea maombi yenu. Kuna wale ambao mmenieleza wageni ambao mngependa waje kwenye jukwaa la KTN, ambapo kila siku ya Juma tunaangazia kaunti mbalimbali. Leo tunaelekeza darubini yetu katika kaunti ya Samburu. Jinsi ambavyo nilikuahidi, tuko naye Julius Leseto ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Samburu. Hujambo? Samburu mnasalimianaje?
Super.
Soba.
Yeah.
Na, sasa mimi nikikwambia soba?
Sema oye.
Oh, karibu sana. Na pia tuko naye Peter Leshakwet ambaye ni waziri wa utalii, biashara na viwanda. Nikitaka kukwambia karibu sana, nikwambie vipi kwa Kisamburu?
Tinyik oleng.
Eh?
Tinyik oleng.
Chingole. Haya basi, karibuni sana.
Asante.
Tumefurahi sana kuwa nanyi katika jukwaa la KTN. Nikianza nawe naibu gavana, mwaka mmoja baadaye tangu uchaguzi, tangu mchukue mamlaka katika kaunti ya Samburu, mnajivunia nini?
Tumejivunia ugatuzi katika kaunti yetu ya Samburu kwa vile tumesaidia wananchi kupata afya, kilimo, pia masomo, na tunajivunia pia tumeanzisha programu ya uchanga kwa kina mama na biashara za vijana na kina mama katika kaunti yetu ya Samburu. Pia wananchi wetu wameweza kupata chakula kupitia ufugaji kwa vile tumepatiana ngamia, kwa sababu tunajua ngamia ni mnyama ambao unastahimili drought. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunajivunia mambo mengi ambayo tumefanyia watu wetu. Haswa pia tumeweka networks ama mawasiliano katika sehemu zetu za kaunti ya Samburu. Yeah.
Labda nikija kwako, kwa sababu ametaja mambo ya ngamia, tunajua kuna mashindano ambayo huwa yanaandaliwa ya ngamia. Tunaposikia Samburu, ni kitu gani ambacho kinaweza kunivutia mimi nitake kuja Samburu? Kwa sababu wewe ni waziri wa masuala ya utalii. Nini cha kuvutia zaidi ambacho kinapatikana katika kaunti ya Samburu?
Nafikiri Samburu ni destination ya utalii kwa wale wa Kenya na pia wale wa nje. Kuna vitu mingi ambayo watu wanaweza kuja kuangalia.
Kama nini?
Kwanza tuko na wanyama wa msituni ambayo tuko nao kwa wingi na kwa variety ambayo inahitajika. Kuna pia wanyama ambayo hawapatikani pande hii ya southern part of equator kama Grevy's zebra, kama Gerenack, kama oryx. Hao wanyama hawapatikani kwa tu north ya Kenya. Kwa hivyo wakati mwingine tunasema ya kwamba hata ukienda Masai Mara haujakamilisha safari hadi uende Samburu. Na bila shaka Samburu pia unajulikana kwa mambo ya utamaduni. Utamaduni naye tuko na utamaduni aina ya Samburu, ya Rendille, ya Pokot, wote wanaishi Samburu. Na pia sceneries, nafikiri ukiangalia milima, ukiangalia pia plains, ukiangalia Malaka na valleys, zote zinapatikana kwa Samburu. Kwa hivyo Samburu ni mahali ya kwenda kwa utalii.
Kwa hivyo mwaka mmoja baadaye, ni nini ambacho mmekifanya ambacho ni tofauti, ambacho kinafungua eneo hilo ili watalii au sisi wengine pia tupende kuja maeneo hayo ya Samburu? Nini ambacho mmekifanya?
Nafikiri kabla ugatuzi, Samburu ni kaunti ambayo tunaona kwamba ilikuwa imefungwa. Na kwenda huku ilikuwa raya sana. Lakini tangu ugatuzi nafikiri saa hizi tumefungua barabara na pia tuna accept, tunaangalia pia mambo ya LAPSSET. Hizi ni njia ambayo security pia imeimprove kwa juu sana, na pia tumepanua utalii. Kwa hapo awali tulikuwa na utalii ulikuwa inafanyika tu kwa National Reserve kwa wingi, lakini sasa mambo ya community conservation ime spread sana, na community wenyewe wameweka lodges ambaye ni high end kabisa, na kwa hivyo kwa sasa hivi mambo ya utalii imeenea pande zote ya Samburu, na kwa hivyo tunatarajia kwamba Wasamburu, I mean watalii wanaweza pata varieties.
Naam.
Yeah.
Na nikirudi kwako naibu gavana, umetutajia kuna baadhi ya mambo ambayo umeyafikia ukizungumzia masuala ya afya. Kumekuwepo taarifa nyingi ambazo zimeangaziwa kwamba ni watu wamekuwa wakitembea masafa marefu kwenda kutafuta huduma za afya. Unaposema kwamba mmeboresha afya, nini haswa ambacho mmekiboresha?
Tumeboresha afya kwa njia ya kupunguza ile urefu ama distance yenye watu watatembea. Hapo awali kabla ugatuzi tulikuwa tunatembea kilomita 80 mpaka 100, lakini kwa wakati huu watu wanatembea kilomita 10 mpaka 20 wapate afya. Pia tumeweka zile equipments katika hizo hospitali yenye tunajenga kama dispensaries, na tume upgrade zingine ili waweze kuwa level ya juu, waweze kupatia hiyo afya ya ile kadri ambao wanaweza kupata. Na pia katika ile kuboresha tumeregister kwa NHIF ili waweze kupata matibabu kwa njia ya karibu ama kwa upesi na pia kwa gharama ambao inastahili kwa.
Kwa hivyo na tunapoangazia taarifa hizi, mara nyingi huwa wale ambao wanaumia zaidi ni kina mama na watoto. Je, afya ya kina mama na watoto imeshughulikiwa vipi?
Tumeshughulikia kwa sababu tumeanzisha zile kiwango ya chini, ile first level ama community units. Kwa hivyo tumeanzisha community units ili watu waweze kufikiwa. Pia tumenunua ambulances kama county government, na pia tumeweza kununua zile trucks kama Beyond Zero mbili tulireplicate ya Her Excellency the First Lady. Kwa hivyo sasa tuko na trucks katika kila sub county na tumeweza pia kufanya ile outreaches. Pia tuko na local FM ambayo inaitwa Serian ama Watchman FM ambao tunafikia watu katika zile messages za afya. Kwa hivyo tumeboresha afya kwa hizo njia, na tumeona kwamba pia indicators za afya zimeanza kuinuka kama zile za kuchanja watoto imeinuka kutoka asilimia 38, saizi tuko asilimia 48, na tukiona kwamba tunaendelea kuboresha afya.
Kwa hivyo viwango vya wakina mama ambao wanajifungua manyumbani vimepungua na vifo ambavyo vinatokana na labda kukosa huduma bora wakati wa kujifungua pia vimeboreka.
Ndivyo, kwa sababu tumefanya kazi na shirika zingine kama M-Pesa Foundation na tumeweza kurenovate ama kuweka ile hali ya kuwa na mahospitali yenye zinaweza kukua zinasaidia kina mama wakati wanapoenda kujifungua. Kwa hivyo na pia hiyo messages tumeona kuna increase ya wale akina mama ambao wanakuja kujifungua katika mahospitali zetu, kwa sababu information ama knowledge imekuwa increased, na vile vile tuko na hao watu katika mashinani.
Naam. Nikirudi kwako waziri, ni biashara gani ambazo mtu anaweza kufanya Samburu? Sababu labda watu wanaangalia labda ni jamii ya wafugaji, labda ni mifugo tu. Kuna biashara zipi zingine ambazo tunaweza kufanya au mwekezaji anaweza pata nafasi ya kufanya katika kaunti ya Samburu?
Nafikiri kuna biashara mingi unaweza fanya, hata biashara duka, hata biashara mahoteli, hata biashara utalii, biashara uchanga. I mean, variety. Nafikiri biashara ile inaweza kuwa inafanyika hapa Nairobi, inaweza pia fanyika Samburu.
Kwa hivyo ni nafasi zipi ambazo mmezifungua za wawekezaji kuja kufanya biashara katika kaunti ya Samburu?
Huko nafikiri tumesema kwamba kwa upande wa utalii nafikiri kuna nafasi kubwa. Saa hii tumefungua hizo community conservancies ama kuhifadhi kwa communities, kwa hivyo kuna nafasi hapo kubwa sana kwa wawekezaji kuya. Pia Samburu kuna minerals, kwa hivyo hiyo ni pia ni investment kubwa, na pia mambo ya energy kama wind power. Nafikiri ile wind power sasa inafanyika hapo pande ya Marsabit ina cross Samburu pia. Kwa hivyo nafikiri kuna nafasi mingi ama conference, tourism iko pia, watu wanaweza invest. Kwa hivyo kuna investment iko mingi.
Kwa hivyo umetutajia madini, ni madini yapi ambayo yanapatikana kule na wenyeji wanahusika vipi katika uchimbaji wa madini?
Nafikiri Kiswahili yangu inakuwa gumu kidogo, lakini kuna precious stones variety na pia kuna gold na Hivyo kuna pia I mean, masonry stones, hizo pia zinapatikana huko.
Building stones.
Kwa hivyo kuna variety ya madini ambayo zinaweza fanyika huko.
Labda nikiongezea, kuna madini mengi. Tuko na madini karibu 21. Tuko na manganese, tuko na chrome, tuko na gold, tuko na iron ore, tuko na building stones, tuko na diamites, nickel, tuko na madini nyingi sana.
Kwa hivyo ni kina nani wanachimba? Kuna makampuni ambayo yanachimba madini kule au na wenyeji mnawahusisha vipi kama serikali ya kaunti?
Kwa sasa tuko na makampuni ambayo inafanya prospecting, lakini ile major mining bado haijaanza, lakini kuna makampuni ambayo wamekuja kuchukua prospecting license, lakini kwa vile pia tumeongea na wizara ambayo inahusika ya Minerals and Petroleum, hivi majuzi tulikuwa na wao na tuliongea, na hivi sasa tutaita investment forum ambao tutaita wale ambao wanafanya prospecting na wale wako na haja ya kufanya exploration katika kaunti yetu ya Samburu.
Na tunapoelekea mapumzikoni, sitaki nisahau hilo kwa sababu umetutajia waziri ambaye anahusika na masuala ya madini na nafasi ya serikali za kaunti katika uchimbaji madini iko wapi? Je, ni kwa sababu tuna wizara ambayo inahusika na masuala ya madini na upande mwingine tuna kaunti ambako madini yanapatikana. Je, sheria inasemaje kuhusu uchimbaji madini na ugavi wa mapato baina ya serikali hizi mbili?
Nafikiri uchimbaji wa madini bado iko katika national government. Although consent lazima county ipeane consent kwa njia ya kupeana prospecting license na kuhakikisha kwamba pia ugawaji wa rasilimali na wananchi imefikia kwa wananchi ili waweze kupata hiyo 30% ya uchimbaji wa madini. Kwa hivyo serikali za kaunti iko na ile kusomesha, kuwapatia habari na pia kuwanegotiatia kwa njia ya consent. Yeah.
Naam, mtazamaji, wapo una swali lolote kwa wageni wetu ambao wako studioni hii leo, endelea kutuelekezea, tutakuwa tukiwaelekezea maswali yako muda usio kwa mrefu, lakini tupumzike kisha tutarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.